Ameweka Kayole na tu kusikizana, tunamwambia hapana.
Na mtazamaji, kama unavyotazama hivi sasa, pia tunaangazia kinachoendelea maeneo mbalimbali hapa ya nchi, na kwa sasa labda moja kwa moja wacha tupokee picha za video ambazo tunazozipokea kutoka katika mahakama ya juu hivi sasa, ambapo jopo lile ambalo liliteuliwa kuangazia masuala ya kulipa fidia baadhi ya waathiriwa ambao walifariki kutokamana na ghasia za mwaka jana pamoja na ghasia nyingine tayari wanakula kiapo kwa sasa. Kumbuka hili ni jopo ambalo litakaloongozwa na Profesa Makau ambaye pia ni mmoja wa wanachama katika jopo lile, na huyo ni Irungu Houghton, mmoja wa wanakamati ambao ametoka kula kiapo hivi sasa, mwingine anaendelea kula kiapo. Hebu tusikize kidogo.
Kutafuta fraud ya 10 billion na bado hadi hiyo 10.
Serve as a member of the panel, and that in the exercise of my duties, I shall obey, respect, uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will not, other than in the discharge of my duties or with written consent, directly or indirectly reveal any business or proceedings of the panel or any matter brought under my consideration or shall become known to me as a member of the said panel, and that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability discharge the trust and perform the functions and exercise of power devolving upon me by virtue of this appointment, without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God.
Dr. John Olukuru.
Reverend, congratulations. Wish you the best. Well done. Thank you. God bless you.
Are you using the mic?
Yes.
Okay, take it directly.
Okay. It's quite heavy.
Yes.
I, John Olukuru, having been appointed as a member of the panel of experts on compensation of victims of demonstrations and public protests, do solemnly swear that I shall well and truly serve as a member of the panel, and that in the exercise of my duties, I shall obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will not, other than in the discharge of my duties or with written consent, directly or indirectly reveal any business or proceedings of the panel or any matter brought under my consideration or shall become known to me as a member of the said panel, and that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability, discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God.
Wish you the best. God bless.
Thank you. Next is Dr. Linda Musumba.
I, Linda Musumba, having been appointed as a member of the panel of experts on compensation of victims of demonstrations and public protests, do solemnly swear that I shall well and truly serve as a member of the panel, and that in the exercise of my duties I shall obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will not, other than in the discharge of my duties or with written consent, directly or indirectly reveal any business or proceedings of the panel or any matter brought under my consideration or shall become known to me as a member of the said panel, and that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability, discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God.
Congratulations, Daktari. Well done. God bless.
Thank you. Dr. Duncan Ojwang.
I, Duncan Ojwang, having been appointed as a member of the panel of experts on compensation of victims of demonstrations and public protests, do solemnly swear that I shall well and truly serve as a member of the panel, and in the exercise of my duty I shall obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. That I will not, other than in the discharge of my duties or with written consent, directly or indirectly reveal any business or proceedings of the panel or any matter brought under my consideration or shall become known to me as a member of the said panel, and that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of the appointment without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God.
Naam, Duncan huyo anamaliza kuapishwa hapo, shughuli ambayo inaendelea katika makao ya mahakama ile ya upeo, yani Supreme Court, ambapo wanaendelea kuchukua viapo wa kuanza kazi. Ni jopo kazi la wataalam hili ambao watakuwa wanaangazia zaidi masuala ya kulipa fidia waathiriwa wa maandamano na baadhi ya watu ambao walifariki wakati wa maandamano na hata fujo zingine ambazo ziliweza kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Na moja kwa moja baada ya kukamilika kwa zoezi hili, watatoka katika afisi hizo waende katika sehemu Katika jumba lile la mikutano la KICC lililoko tu mkabala pale na ofisi za upeo ama mahakama ile ya upeo hapa jijini Nairobi, tayari kuanza mkutano wao wa kwanza ambapo watakuwa wanaongozwa na mwenyekiti wao ambaye ni Profesa Makau Mutua. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za yanayojiri na kwenda kwenye pumziko kidogo tu, lakini tutakaporudi hapa sasa, mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, tunataka kuwapa fursa baadhi ya watazamaji wetu na tuweze kusikia kutoka kwao kupitia kipindi kile cha Bunge la Mwananchi, ambapo tutakuwa moja kwa moja kutoka maeneo ya Nyeri. Mwanahabari mwenzangu Clement Masombo tutakuwa tunaanza naye ili tuweze kusikia hisia za Wakenya, ni kipi ambacho kinawapa mshawasha katika utawala uliopo sasa, masuala ambayo yanaendelea kupigwa vita, kwa mfano vita dhidi ya ufisadi pamoja na mambo mengine ambayo yamechipuka katika siasa ya kitaifa. Naitwa Ali Manzo Aise, usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.